Ligi ya Zambia iko nafasi ya 20 kwa ubora bana hapa. Au mjui nyote? Yule Mutale msimu huu ana magoli 4. Yaani kazidiwa na Deki Chasambi kwenye ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Huyo mchezaji. Muda mwingine hahitaji tuende shule. Muda mwingine tuambie ukweli. Wamesajili vijeba na vibabu ambavyo havina uwezo wa kucheza ligi nafasi ya 6. Waniambie, Joshua Mutale ashawahi kucheza dabi hata moja tangu aumbwe? Niambie wewe. Sasa ametoka Zambia. Tunajua Zambia, Zanaco na Zesco si ndo dabi? Kacheza hivyo vilabu. Vitoto havijawahi kucheza hata dabi. Havijabale. Tarehe 8 ndo atatujua Yanga. Wewe nitajie mchezaji yoyote wa Simba msimu huu umesajili ameshawahi kucheza dabi maishani mwake? Siku hiyo ni aibu. Wakija Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tuko 60,000 wanashangaa, watu wanatema goli. Havijawahi kucheza, maskini ya Mungu. Sisi tunapewa mzigo mzito, yani sisi tunapewa lawama kwa sababu tukikutana naye tunajua kama ni mtu mzima atakunja ngumi. Tunapiga goli 100, goli 90. Sisi tuangalia tu ni huruma. Sasa hiyo ndio kuja dhambi kwetu sisi, tuonekana kama tuheshimu mpira. Lakini nataka tuwashikishe adabu. Tarehe 8 asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wa duniani Yanga Sports Club.
Mwalimu anasema kwamba mmesajili wazee mwalimu.
Hiyo ndio hoja ambayo mimi nilikuwa nataka hapa. Mimi kama unanionea hapa ndio kuna tamba peke yangu. Angetokea dunduka mtu asante FC akae hapa tuzungumze kwa hoja. Mimi nishatoa reference, nimesema Ayubu kazaliwa 1920, kazaliwa 1995. No, kazaliwa 95. 95 na miaka ngapi? 29. Kazaliwa Januari 1995, mkafanya reference. Si ndio? Djigui Diarra kazaliwa 95 Februari. Nakuuliza, alizaliwa Januari na Februari, nani mzee? Jibu swali.
Januari.
Januari mzee sio? Kwa tunakubaliana kati ya Ayubu na Djigui Diarra, maana yake Djigui Diarra maana yake ni kijana, Ayubu ni mzee, si ndio? Si ndio namba moja yao? Tuje namba 2, Kapombe kazaliwa mwaka 92. 92 ana miaka 32. Uongo kweli? Ndio? Njoo hapo leo kwasi safu la kulia ana miaka 26. Nakuuliza 32 26 nani mzee? Twende namba 3, Shabalala kazaliwa 96 ana miaka 28. Mimi nimezoa nimemleta Boka na miaka 24. Hata Kibabage mwenye miaka 22. Nakuuliza mwenye miaka 28 na 28 nani mzee? 20 ngapi? Sio mimi. Yaani kama mtu anabisha aje, hizo kuna pasipoti zao. Njoo katikati. Fonde Malone ana miaka 26. Umeelewa? Kazaliwa mwaka 98 miaka 26.
6.
Nazungumza Dickson Job kazaliwa mwaka 2000. 2096 nani mzee?
96.
Sio, unanielewa? Yaani amecheza Kapo, amecheza katikati yuko ya chini, amecheza Mzamiru Yasini ana miaka 33. Halafu mimi namba 6 yangu Aida Aucho mwenye miaka 30. Nakuuliza wewe, 33 na 30 nani mzee?
33.
Sema Mzamiru Yasini mzee. Hata hapo katikati amecheza Ngoma mwenye miaka 32. Ndio? Mimi namba 8 yangu Mudasiri haya. Ndio, Mudasiri ana miaka 28. Hata Mudasiri anaweza kupa Abuya mwenye miaka 30. Nakuuliza wewe, 30 na 32 nani mzee?
32.
Namba 7 yao katika Joshua Mutale, uongo kweli? Ana miaka 24 kwa profile yake. Mimi namba 7 yangu Clement Mzize miaka 19. Nani mzee? Sasa hizi hazihitaji kwenda shule. Ndio maana nikasema tafuta msemaji wao akae hapa. Sio zangu mimi hizi. Hizi ni profile zao ziko. Unanielewa? Kwa wao wamesajili vizee na vibabu. Vizee na vibabu. Anayebisha mchambuzi yoyote haje mbele. Hiyo nimezungumza first 11 ya Simba, nimezungumza first 11 ya Yanga. Anayebisha mchambuzi yoyote muda wote nipigie simu. Sio zangu mimi, data zao.
Mwalimu
Nakuuliza sasa, haya kati ya Simba na Yanga nani mzee? Wazee. Kwa mujibu wa usomi wangu mimi.
Kwa mujibu wa data inaonyesha Simba ni wazee.
Waambie wamesajili vibabu na vikongo na viajuza.
Mwalimu anasema kwamba wao watatumia wachezaji alafu baadaye wakishachoka kama kawaida yenu mnachukua marupurupu. Wanasema kwamba wamemtumia Chama amechoka, wamemwacha, amekuja kwenu. Wamemtumia Baleke amechoka, wamemwacha, amekuja kwenu. Unawajibuje kwa kauli yao hiyo?
Kwanza tuweke sawa. Begi langu. Tuweke sawa na tuzo na ile ya uchu kiungo bora. Unaelewa? Tuweke sawa. Nirudia tena, Jean Baleke Simba alikuwa sio mchezaji wao. Si ndio?
Ndio, alikuwa kwa mkopo.
Simba walikuwa kwa mkopo, wamepona vipi? Mazembe. Mazembe wamenyang'anya kwa sababu Ni maskini, wakamchukua wakampeleka Libya. Unanielewa?
Ndio.
Nikasema namba za Baleke, kacheza mechi 18 ligi kuu Tanzania bara. Kafunga goli 16 assist 1. Replacement yake akaja Jobe. Si ndio?
Ndio.
Kaja Jobe, kaja na Fred. Nakuuliza wewe. Una Jean Baleke mechi 18 goli 16 assist 1. Alafu na Fred au una Jobe mechi 17 ana goli 1. Unaenda na nani?
Naenda na Baleke.
Katoka hapo kaenda Libya ka top scorer ujue. Libya top scorer ni Jean Baleke, JD, uongo kweli? Watu wamfuatilia mpira nyie.
Kweli.
Tumetoka hapo sisi tumeenda kuambia Mazembe, huyu mchezaji mkubwa, lazima acheze mkubwa. Tukamsajili kutoka TP Mazembe akaja, hakutoka kwao, hawana uwezo wa kumwacha Jean Baleke. Hawana uwezo huo. Ikaja hoja akasema ya Chama. Chama ameocha wao. Chama ndo ameandika thank you. Sio wataki, hajaandika Chama.
Aliandika kuna kurasa wake.
Simba amerudisha.
Hajarudisha.
Wao hujui nyuma pazia hapo kwa nini? Blaza, Chama tumemwekea milioni 500. Sawa? Wewe usingeruka. Yaani hata wewe usingeruka. Tukasema hadhi yako. Hawezi kushiriki shirikisho kombe la Marusa. Huku waliofeli kina Coast ndio mnaruka naye. Wewe profile yako umejenga kuna CAF Champions League. Ni mchezaji nafasi ya 5 kwa ufungaji barani Afrika. Goli 21. Hakuna kiungo yote ambaye amebaki sasa hivi barani Afrika anayobonda mpira mwenye magoli zaidi ya Chama. Akasema profile yangu nimetengeneza kwenye CAF Champions League. Sisi tumewapola. Msemaji wao kusema kama yule atabaki.
Alisema
Sisi tumewapola. Sio kazi rahisi, tumewapola. Tajiri wao kusikia tu asubuhi ametambulishwa tu. Tajiri wao akaanza kupiga simu. Mbona milioni 500 akata zote milioni 600? Akamwambia hapana. Hadhi ya Chama. Acheze kombe la shirikisho, pasi zake ampe nani? Kibu Denis. Ampe Mkwalu kweli Chama. Hizo nimetengeneza nafasi msimu uliopita kina Fred wameshindwa kufunga. Mbele kuna Jean Baleke, kuna Dube. Nafasi za Chama alizozitengeneza hawa miamba walioshindikana duniani ni lazima azitengeneze, atengeneze goli. Nakwambia msimu huu Chama anaweza akawa ametengeneza nafasi nyingi kuliko mchezaji yeyote. Una
Aziz Ki vipi?
sasa unataka kunielewa?
Au shamsahau?
Sasa Aziz Ki daraja lingine. Yaani Aziz Ki unapotaja mdogo wangu. Na mimi sio mama napenda niseme. Ndani ya wiki moja Stefano Aziz Ki kachukua tuzo ngapi? 5. Ligi kuu kachukua 4. Tatu zile na ile moja ambayo mchezaji kwa ujumla.
Ndio.
Lakini ameenda kule na niwe amekuwa mchezaji bora Afrika Kusini 5.
Ya, man of the match. Man of the match.
Si ndio?
Ndio.
So man of the match ni mchezaji bora mashindano yale ya Toyota Cup.
Ya Toyota Cup.
Yaani MVP wa Toyota Cup Stefano Aziz Ki. Kachukua hizi 5. Nyie fanyeni reference duniani. Hata Maradona mwaka 86 anapeleka Argentina kucheza fainali kombe la Euro na Ufaransa. Achana hiyo. Maradona hajawahi kufika hizo namba za Stefano Aziz Ki ndani ya wiki moja tuzo 5.
Ah, mwalimu.
Narudia tena, ndani ya wiki moja tuzo 5. Ukinitajia unachukua milioni 10. Ronaldo sana bonda. Messi amecheza, nitajie. Ndani ya wiki kachukua tuzo 5. Ndio namba 10 bora kwa sasa hivi duniani. Duniani, sio bongo, duniani. Nitajie Stefano Aziz Ki Magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Mwalimu, inaonekana Yanga mna jeuri sana. Hii jeuri inatokana na nini?
Kwanza lazima tumshukuru GSM, tajiri wa mpira. Kazi kubwa amefanya. Neno lake tu moja, Yanga bingwa. Yanga bingwa kama Stefano Aziz Ki, Yanga bingwa kama Chama, Yanga bingwa kama Baleke. Unaelewa? Alafu chini ya ubongo wenye maarifa ya kutosha, Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Simba yenyewe, bosi wao Engineer Hersi Said. Mazembe, bosi wao Engineer Hersi Said. National nafasi ya kwanza kwa ubora, bosi wao Engineer Hersi Said. Kijana mdogo mwenye maarifa miaka 36 ametengeneza timu bora ambayo ni tishio duniani. Sasa hivi tuko level moja, Madrid na Yanga Africa ndio timu pekee kubwa kwa sasa.
Labda mwalimu, kwa kuongezea, kwa kumalizia, jana tumeona jinsi ambavyo walikuwa wakitambulishwa bullet ya Simba, benchi la ufundi na wachezaji wao, lakini style waliotumia carpet na kutandika kanga kwa utamaduni wanasema wa Kitanzania. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Yalimtokea yule anawafuga, sinamkumbuka, hamtasahau. Yule anawafuga, sinakumbuka kilichomtokea. Alivaa nini? Kanga. Alivaa nini? Kwa maana yake pale wanamzuilia, anawafuga chawa wao ndo akaweka kanga. Kanga wanavaa watu gani? Kanga wanavaa watu gani mwandishi? Wanawake. Ile Wanawake kuvaa kanga, mwanamke ni vazi lake. Ukiona jana amevaa kanga ni vazi lao, unashangaa nini?
Hawajavaa, wamekanyaga.
Kukanyaga si ndio? Na kanyaga nani? Si vazi la mwanamke? Si kanga? Kwani mwanamke kudondosha kanga ndio vazi lake? Kama mimi nikakwambia hiyo ni vazi lao la asili, unanielewa mdogo wangu? Kwa ni vazi lao, kama mwanamke akivaa kanga ni sawa, na hiyo ndio utamaduni wao wanawake. Sasa mimi kosa langu ni gani? Unanielewa?
Kwa hiyo salamu zako ni zipi sasa kwa watani?
Salamu zangu jana mmemuona, hujaona? Jana tumefunika kama bonanza lao. Bosi wao, chawa wao, hana tofauti na Mwijaku. Kazungumza muda wote, azungumza supu dai. Uongo kweli? Ngoja kwanza. So mimi kwani nazungumza mimi, nimekunukuu wewe. Chawa wao, bosi wao wanamwamini. Mimi na yule na Mwijaku baba mmoja mama mmoja. Wamesema jana alikuwa anazungumza supu day. Uongo kweli? Ni sahihi. Kwa maana yake bosi wao wamefuatilia supu day kuliko tabonanza lao. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Tunafanya vitu Jangwani, bosi wao na appreciate ukubwa wa Yanga, oh, Yanga Sports Club.
Na comment nyingi.
Acha kufanya, acha hivyo. Wewe niambie duniani tajiri gani mwamuona anamtambulisha dada yake au babake? Ukinitajia unachukua 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. Yaani tajiri Bakhresa tunamjua? Bakhresa tunamjua, ushamuona Bakhresa? Sisi wakubwa unaweza kumuona Bakhresa. Sio? Utasikia Bakhresa akwambia mwanangu Yusufu yule pale. Karimu yule pale, ushamsikia?
Yusufu tu atambulisha.
Yusufu mwenyewe kumuona kama dhahabu kuitafuta. Unaelewa? Hii ana tofauti na Mwijaku. Hana tofauti.